Wanajua nitakuwa mzima nitakapokufa huko nitakapokwenda. Nasema leo ukiwa duniani hapa ule maisha.
Leo. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakaenda wakaenda, Yesu akalia ndani yake, akaugua ndani yake, alipoona wanavyopata shida, wanavyohangaika, akalia kilio kikubwa, akaugua ndani yake. Baada ya kuugua ndani yake, akasema mmemweka wapi? Akasema oh, yupo huku Yesu. Akasema haya, twendeni. Akafika mahali pale, akasema mmemweka huko ndani, haya, ondoa jiwe. Masa akasema ananuka. Anafanya nini?
Ananuka.
Ananuka. Kuna watu wamejikatia tamaa, wanaona wananuka. Maadamu upo duniani, wewe ni wa thamani kwa Yesu, bado Mungu anakusudi na wewe.
Ndio. Haleluya.
Wengine wananuka madeni, kila kona madeni, mpaka anataka kujinyonga.
Haleluya. Ndio.
Onja uone ya kuwa Yesu ni mwema, anaweza kukuacha usijiue.
Haleluya. Yes.
Huna sababu ya kujiua kwa sababu ya madeni.
Ndio.
Hata kama unanuka madeni wewe, hebu njoo kwa Yesu akupe akili namna ya kuchomoka na kukuzuia sasa usiingie kwenye madeni ovyo ovyo.
Yes. Ndio. Ndio.
Sasa unajiuliza eti wewe mheshimiwa mwenyekiti, ubarikiwe baba. Unajiuliza wanawake wasimike hawa nao wanakuwa na madeni ya kutosha, wanafanyia nini? Ukiangalia tujumba chenyewe hatuelewi. Sasa madeni hao wanafanyia nini?
Hapo sasa.
Kwani kuna nyumba za kutisha ngapi hapa Simike? Sasa wewe hawa wanasimike, madeni yamejaa. Aya, nenda nyumbani sasa. Kochi tu ni za mwaka 1996. Kula kwenyewe mbongo, afya zenyewe mgogoro. Sasa hizo hela zinaenda wapi? Au mnajenga forest mpya kule? Marejesho. Sasa unarejesha baada ya kufanyia nini hizo hela? Mimi jamani, watu wameanza kukasirika. Hebu mwangalie jirani yako tafadhali. Watu wameanza kukasirika. Nimeona sura zimeanza kubadilika. Sasa wewe tangu umekuja Simike, madeni hayaishi. Unapokaa napo hapaeleweki tena, sio kwako, ni pa kupanga. Yaani madeni umejaa kila kona, madeni kwenye macho, madeni kwenye maziwa, madeni kwenye nanilii, madeni sasa wewe unafanyia nini hizo hela wewe? Hebu wakati mwingine tujiulizage maswali magumu.
Ndio.
Miguu yenyewe madeni, nywele zenyewe madeni,
Madeni. Kila kitu.
nyumba uliyopanga yenyewe madeni.
Madeni.
Halo, halo, ondoa jiwe Yesu aingie.
Halo. Halo. Amen.
Ondoa jiwe Yesu aingie.
Amen.
Ondoa jiwe Yesu atende.
Amen.
Ondoa jiwe, ondoa jiwe.
Amen.
Jiwe lako wengine kujisalau, wengine wamejikataa, wengine wamejilipua kwamba liwalo na liwe, kwa sababu mume wangu ni machachari, wacha na mimi niwe machachari. We mpumbavu wewe, una akili kabisa.
Ndio. Ndio.
Sijui nikwambieje, maana unatakiwa usibuke. Mwanaume akiwa machachari, wewe tulia, weka gia namba 1, endesha familia yako.
Ndio. Ndio.
Sio na wewe unasema niwe machachari. Wewe mwanaume mwanamke machachari, na anza kujaruka.
Ndio.
Njoo kwa Yesu akupe akili. Mwanaume akiwa machachari, wewe weka gia namba 1, sema watoto nitalea, msaada wa Yesu.
Ndio. Ndio. Yes.
Asonga mbele.
Yes. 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 Hallelujah. Amen.
Mbele, kula kitimoto, maisha yaendelee. Usiangalie hilo, maana limetumburuka. Ondoa hilo jiwe. Ondoa jiwe. Jirani yako, ondoa jiwe, ondoa jiwe, ondoa jiwe. Acha kushindana na mwanadamu. Libaba likiondoka likaenda Dar es Salaam miaka 5, wewe weka gia namba 1, sema Yesu uko hapa, naomba unisaidie. Kamata huyo baba, mimi nasonga mbele. Amekuzalisha, amekuacha, wala usiteteleke. Sema asante, nina mtoto. Maana kupata mtoto nao ni muujiza. Wanatafuta watoto. Sema Yesu, nitaweza, watoto nitalea, tena sitatangatanga, wacha nilee hawa. Haleluya! Nikeondoa jiwe linalokukwamisha usisonge mbele, ondoa hilo jiwe, sauti ya Yesu ipenye. Walipoondoa jiwe, Yesu akawaambia, akasema, Lazaro, Lazaro njoo. Lazaro akastuka. Ukiondoa jiwe, Yesu atasema, na wewe utasimama. Ukiondoa hofu, Yesu atasema, nawe utasimama. Ukiondoa masengenyo, ukiwaondoa watu moyoni mwako, Yesu atasema, nawe mtapona. Ondoa jiwe. Jiwe, ondoa jiwe. Mwambie jirani yako, ondoa jiwe. Jiwe linalosumbua maisha yako liondoe kabisa. Yesu aseme utapona tu, mambo yatanyoka tu, mambo yataenda tu, mambo yataenda tu, mambo yataenda tu. Nasema ondoa jiwe, jioni ya leo, ondoa jiwe, ondoa jiwe, ondoa jiwe. Yesu aingie, mambo yatanyoka tu kwa jina la Yesu. Hao watu uliowabeba kwamba wanaroga maisha yako, ndiyo mawe yako, waondoe moyoni mwako. Wewe ruhusu Yesu aingie, halafu uone itakavyokuwa. Ondoa jiwe jioni. Bwana wa ufufuo yuko hapa. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako. Kariabashata Ramagorobosha. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba toba kwa ajili ya Simike, kwa ajili ya Simike, kwa ajili ya Simike, kila kizuizi kilichokaa kwenye nchi ya Simike ili watu wako wasipone, Yesu kiondolee kwa jina la Yesu. Tunaomba toba, tunaomba rehema kwa ajili ya Simike na watoto wake na vijana wake na viongozi wake. Tunaachilia damu yako, tunaondoa mawe yaliyozingira Simike katika ulimwengu wa roho. Mawe yote yaondoke kabisa, yaondoke kabisa kwa jina la Yesu. Mawe ya uchawi yaondoke kabisa, mawe ya ulevi tunayaondoa, tunayaondoa. Mawe ya umasikini tunayaondoa, mawe ya madeni tunayaondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu omba, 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 omba. Tamka, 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 tamka. Ondoa kila vikwazo, kila vikwazo vilivyoko Simike. Kandarabaka, ikarabashata, rapakorabasha. Tunaondoa vikwazo vyote. Rapakorabasha. Tunaondoa vikwazo vyote vilivyoko juu ya Simike, kwenye nchi ya Simike. Rapakoria baba, yakarabagoro, vikwazo vyote vilivyo.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti la kila vikwazo vinavyoinuka kwenye maisha yako, sema e Bwana Yesu, ninafuta kabisa vikwazo vyote vya magonjwa vinavyoinuka kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, naondoa kabisa hivyo vikwazo vya magonjwa kwa jina la Yesu vinavyosababisha umasikini, magonjwa, toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mizimu, toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achia, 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 damu ya Yesu, achia, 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 damu ya Yesu, mizimu yote, achia, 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 achia,
Toeka, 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 toeka toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Achia, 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 roho za mauti, achia, achia, achia
achia, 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 achia maisha yangu kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu.
Unapotamka hakikisha unatamka kwa imani, usitamke kama vile unafanya maigizo. Tunapotamka kwa imani vitu vinatokea. Yesu akamwambia Martha, nilikwambia ukiamini, ukiamini yote yanawezekana. Ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Natamani kuanzia leo tunapotawanyika hapa, kila aliyefika hapa na watu wote Simike, vijiji vyote Simike, Kajigiri, Senjere, waanze kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yao. Waanze kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yao. Waanze kuona utukufu wa Mungu kwenye biashara zao. Waanze kumuona Mungu kwa watoto wao. Kwa jina la Yesu tunapeleka utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu, kwenye nyumba zetu, kwenye malango yetu, kwenye makao yetu, kwenye biashara, kila eneo utukufu wa Mungu ukatawale kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunapeleka utukufu wa Mungu kwenye ardhi, kwa watoto, kwa wazee, kwa wagonjwa waliokusimika wainuke tena, kwenye ndoa za watu wasimike ziinuke tena kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, weka damu, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Rabakona, Shaka,
Damu ya Yesu.
Naomba ukiwa katika hali ya maombi, tuliokaa mbali tusogee hapa. Nataka tuombe maombi ya kurudisha vitu vyetu vyote ambavyo vimeibiwa, vilivyokufa. Wewe naomba tusogee, anza kusogea haraka, sogea hapa, sogea hapa, kari hapa. Endelea kuomba huku unasogea mbele, hakuna kuogopa chochote hapa. Nataka tuombe maombi ya kufufua roho ya ibada katika ardhi ya Simike, ya kufufua heshima, ya kuondoa historia mbaya, zile historia za uchawi Simike.
Na ujambazi na wizi na mambo ya hovyo hovyo yote tunayaondoa. Kandarabako rikoroboshana. Yesu alipoita Lazaro, Lazaro alifufuka. Kuna vitu vimekufa Simike, moyo wa ibada umekufa, shetani alitawala, uchumi wa watu umekufa, ndoa za watu zimekufa, watoto wa watu wamekufa, maisha yamekufa, afya zimekufa. Nataka jioni ya leo tukaite kwa imani, na Yesu mfufuaji yuko mahali hapa. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, uliyefufua Lazaro kaburini, fufua Simike, fufua Simike, watoto wa Simike, watu wa Simike, watu wa Simike, wafufuke kwenye magereza, kwenye makaburi walikozikwa, watoke sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Uchumi wao ulioibiwa, uliozikwa, ufufuke sasa. Amani iliyoondolewa kwenye maisha ya watu ifufuke sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moyo wa ibada fufuka, fufuka kwenye ardhi ya Simike kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Ndoa zilizokufa zifufuke, zifufuke, zifufuke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tamka kwa imani, kwa damu ya Yesu. Ndoa zifufuke, zifufuke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fufua, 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 fufua.